Kwa upande wetu tuweze kuwalaki wazazi hawa. Wazazi tafadhali, naomba tuongozane pale. Wazazi tujipange vizuri kabisa. Inakuja kuingia na nyuma, tujipange msafari mzuri kabisa. Baada ya hapo wazazi ama familia nzima ya Bi Harusi mnajiandaa. Hivyo basi studio, naomba uweze kuletea familia ya bwana harusi ndani ya nyumba tafadhali. Studio walete namna hiyo. Ati tulinge bayo yo bayo yo bayo yo. Hiyo. Vigelegele kina mama shingapi? Ati hii. Yaani mimi na style mlifanya show. Piga. Piga twende. Ndio wana. Ati sogeni hapa, sogea, sogea hapa, hakuna kwenda kukaa. Sogea hapa. Namna hiyo. Pa pa pa. Tuwapige makofi tafadhali wazazi. Namna hiyo. Yaani wote mmefuatisha. Wababa nyuma ndio usipime. Ta ta ta. Asante. Tafadhali hongereni sana. Mmependeza. Nipigeni makofi tafadhali. Namna hiyo, asante kabisa. Sasa nitajua furaha yenu kupitia familia ya Bi Harusi. Wanapokuwa wanakuja, nyie mnakula ngoma hapa, si ndio? Mnacheza, mnafurahi kuwakaribisha wao, si ndio? Tafadhali, si ndio? Naomba uniletee eneo hili. Naomba tuwapokee na kuwalaki familia ya Bi Harusi jina leo. Si ndio? Walete tafadhali namna hiyo. Karibuni tafadhali, sogeni. Yuko wapi? Yuko wapi? Vigelegele viko wapi tafadhali kwa familia ya Bi Harusi namna hiyo? Yuko hapa. Ati Tedi. Hey. Yuko wapi? Sogea mbele namna hiyo. Sogea, twende. Tangaze, piga gelegele nishuhudie. Upande wa pili wajue kwamba sherehe ipo leo. Umepiga umezomea. Ngoja usikie huko. Haya. Hapo kuna shangazi. Shangazi yuko hapa. Wote wamekana. Haya, yuko wapi? Namtafuta tu mama mtu mzima. Haya, mama. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Piga kelele tafadhali. Hey, sasa nikipiga ngoma hii, mnakuja hapa kila mmoja anamsalimia mwenzake, mnajuana majina. Nikisimamisha muziki nikiuliza huyu anaitwa nani, unamjua. Si ndio? Hapo vipi? Si ndio? Piga ngoma na ule. Haya, karibu tusalimiane. Karibu tusalimiane tafadhali. Salimiane na ule familia.
Hapa ndipo penye raha, hapa ndipo penye raha, hapa kwa Yesu
Huku mnakula ngoma namna hiyo. Yes. Ati wazazi tunasalimiana.
raha, nyumbani mwa Mungu
Ati asante studio. Sasa asante studio. Familia ya bwana harusi mmekaa kabisa, tuko paredi. Jichanganyeni. Tujichanganye, si ndio?
hatusemani mafumbo,
Sasa studio ati hey.
kuna raha, hatupigani mafumbo sie, raha tupu, hatusemani mafumbo, kuna raha, tunaselebuka, jamani, raha, tunaselebuka, kuna raha.
Ati
Upendo wake unatuzunguka siku zote. Haleluya.
salimieni namna hiyo. Yes.
Hapa ndipo penye
Ha. Namna hiyo.
kuna
Wacha. Hey. Aya, asante studio. Asante studio. Asante studio. Nikiuliza swali hili kama linakuhusu wewe unainua mkono. Familia hizi mbili, nani shabiki wa Yanga? Aliyevaa nyekundu, haki ya Mungu. Kumekucha. Nani shabiki wa Simba? Kumeumana leo. Tafadhali sasa nisikilizeni. Naona nilivyosimama hapa. Mkono wangu wa kushoto ni upande wa familia ya Bi Harusi. Mkono wangu wa kulia ambao ni pale. Sina pale. Ni upande wa familia ya bwana harusi. Nikipiga ngoma hii kila mtu kwao. Studio piga. Tedi. Tedi. Hey. Kula ngoma, kula ngoma, kula ngoma, kula ngoma, kula ngoma, kula ngoma. Kila mtu aende kwao. Hey. Familia ya bwana harusi ndio upande wetu. Yes. Familia ya bwana harusi upande pale. Yes, namna hiyo. Yes.
Namna hiyo.
Wema wa Mungu umenizunguka, wema wa Mungu umenizunguka.
Ati walaki sasa msafara mzima wa maharusi wetu. Tuko vizuri kabisa, mapambo, watu wa chakula wako standby, lakini isitoshe tuko nazidi kufurahia katika picha za mnato pamoja na video. Hawasogee my angel, hongera sana. Tutakuwa hapa mpaka mwisho wa tukio hili. Tafadhali naomba tuweze kulaki msafara wetu. Nipende kuwaomba red carpet hii naomba isipitiwe na mtu yeyote tafadhali, pamoja na wageni waliko wote. Naomba sasa tuweze kuwalaki kwa pamoja Brightness ndani ya nyumba studio. Tafadhali nilete Brightness ndani ya eneo hili tafadhali, namna hiyo.
So rahisi, yani kweli Mungu umenibariki, mimi umenibariki, hata unajiji ukatufanya marafiki, mpaka sasa penzi liko lit moto kiukweli, yani kama nimeokota dodo chini ya mpera, nimeokota dodo asiambiliki hata kidogo.
Ati jamani, kambariki nani? Wow. Yes. Wow. Aha. Aha. Wow. Ho.
Mwenzenu mimi nimeokota dodo wa peke yangu,
Kafanyaje? Wow. Ati tuwakaribishe kwa makofi wageni waliko nayo. Hey.
wa peke yangu, wa peke yangu, jamani, wa peke yangu huyu, wa peke yangu huyu, wa peke yangu, wa peke yangu.
Yako wote. Yako ha. Ati.
Muna Classic.
Hani kwako michizi poyoyo, usende mbali nami, wewe ndo tulizo la moyo. Hani kwako michizi poyoyo, usende mbali nami, wewe ndo tulizo la moyo.
Ha.
Ona kama si wewe kuniliwaza, kunibembeleza, wakunipepea nilale.
Yes. Wow.
Na kama si wewe kuniliwaza, kunibembeleza, wakunipepea nilale.
Yes. Hao ni ma ex wetu. Wow. Yes. Ongea show kabisa. Ah. Watch. Ah.
Muna Classic.
Iwe kwa gongo ama kwa panga, shoka, penzi nimelitupa ani moyo moyo umepachuka, imenisurubu dhoari tetete minajongea kwenye ulingo wa mapenzi na kimbia tena jiengua chote ya mapenzi nimefungwa.
Yes, naona hiyo. Ah. Ati. Ah. Wow. Mabesi mko mnajiandaa. Ha.
Ulinipa amani penzi kisado, nikawa na imani mengi madoido, nikijua mimi napendwa nikavimba kichwa, nayaweka kando makando kando, imenichosha mingi misondo, safari nimemaliza mwendo.
Oh. Yes. Ah, wewe. Ah ah.
Taratibu gonjwa langu lishapita tabibu, nimependwa sipati tabu.
Ati. Wacha kula. Taratibu. Ah.
Oh, tabu maajabu, nimezoea wala sina ghadhabu, kamoyo twikaka na feel vibe.
Cheza. Ha.
I don't know, ila I'm so lonely,
Jogea namna hiyo. Die. Kuja.
I'm so lonely. I don't know, ila na enjoy kuwa lonely. I'm so lonely. I don't know, ila na enjoy kuwa lonely. Tell me now, please tell me now, are you falling angel? You make me fly away, away with your love. Tell me now, are you falling angel? Make me fly, fly away, away with your love.
Tuwakaribisha familia kwa makofi tafadhali, makofi familia sijasikia. Hili ah ah, walete. Wacha. Ati ah ah. Ah ah, piga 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 twende.
Piano, mama, piano, piano, mama, piano, ay, piano.
Ati.
Watch, piga. Yes. The big show indeed. Oh, yes. Watch. Asante studio. Asante studio. Asante studio. Ati. Kamata sisi. Asante. Tupige makofi tafadhali. Tupige makofi, makofi mengi tafadhali. Ndio leo. Je, ushawahi kumuona Mr. Robert anacheza kihindi? Ndio leo. Ushawahi kumuona Mr. Robert anacheza twist? Ndio leo. Je, ushawahi kumuona Mr. Robert anamchezesha mke wake? Ndio leo. Tafadhali kwa sasa naomba tuweze kumkaribisha au tukaribishe watu walioaminika. Hawa sio wengine ni Best Man Best Lady tafadhali. Ni wakati wenu sasa studio, naomba uweze kuletea Best Man Best Lady, karibuni namna hiyo. Sogea. Hey. Haya, haya, sema sema hey. Ah, Mr. Mloso wewe. Cheza. Ulete. Ati ukiona mabesi namna hiyo ujue kwamba sherehe kumekucha. Hey, hey. Watu wapite tafadhali. Wacha. Cheza mzee Mloso. Kalangama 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 kalangama. Yes. Sogea. Cheza. Ati. Ha. Asante studio. Sasa mama, mpe tano mmeo, mwambie hongera kujitahidi. Amepambana. Yaani spidi ya leo, angalieni spidi aliyotoka nayo kule aliyofika hapa ni nyingine. Kule alikuwa pa, aliyofika hapa twende tu, hamna namna. Tutafika, tutafika. Si ndio? Tafadhali hongera sana, msema hongera sana. Ah, asante kabisa. Vipi sherehe yetu nayo hatuna? Asante kabisa. Wageni waliko mabibi na mabwana. Tunapoenda kwa sasa tunakwenda kuwalaki maharusi wetu. Hivyo basi nipende kuwaomba kwa heshima na furaha kabisa. Wakati wanapita, wakikupita tu unakuja mbele. Sasa wakikupita ukabaki kukaa, jiulize kulikoni? Si ndio? Yaani wakikupita tu unakuja mbele. Ukiona mtu amebaki, kulikoni? Si ndio? Lakini nitoa angalizo. Wale wote ambao wataruhusiwa kupiga vigelegele kuna masharti yake. Muelewa vizuri? Kupiga vigelegele kwa ajili ya Mr. and Mrs. Robert ni wale tu kwa akina mama, wale ambao kila siku maneno yao, vinywa vyao vinaombea familia, vinywa vyao vinanena kwa niaba ya familia, vinywa vyao vinahakikisha baba mwenye mji vinamwombea kabla hajaondoka. Tenzi za roho, tenzi la neno zinanena ndani ya midomo yao kila kukicha. Hao ni wale watoto wanaruhusiwa kupiga vigelegele. Kinyume cha hapo, kaa kimya. Akina baba, wale wote ambao wako makini kwa kulinda familia zao, isipokuwa tu una mchepuko, unaruhusiwa kupiga makofi. Hivyo basi, kwa heshima na taadhima, hivyo basi nipende kuwaomba na kuwakaribisha maharusi wetu. Lakini kabla ya hapo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tafadhali punga mkono kama una furaha ya Bwana ndani ya moyo, tafadhali namna hiyo. Lakini pia hapo na jirani yako unaruhusiwa kumsalimia. Mimi kwa kuruhusiwa kumsalimia jirani yako hata kama umekaa na mwenye nyumba, msalimie tu, mwambie mimi naitwa fulani. Badilishaneni majina, mwambie mimi naitwa mtu fulani namna hiyo. Salimianeni namna hiyo. Sio ndio wakati salimiana wapi nyimbo? Yes, namna hiyo. Salimianeni. Salimianeni namna hiyo. Tunasalimiana namna hiyo. Yes, namna hiyo. Asante kabisa. Yes, wow. Asante. Hivyo basi. Asante studio. Hizo wenye tekno mtanikwaza. Kwa hakikisha tafadhali tusije tukakwaza ukajikuta unapiga picha maharusi katokea uji. Hivyo basi wale wengine ruksa, ila mkiwa hapa hapo umeketi. Ukiona mtu anasumbua sumbua paka hapa, mwangalie mara mbili, unatumia tekno ipi? Studio, tafadhali naomba tuweze kuwa lucky maharusi wetu. Mr. Robert, ni wakati wako sasa kuja na mkeo, wageni waliko wote washuhudie furaha yako. Studio, mlete. Mlete. Ha. Yes. Akikupita tu unakuja mbele pamoja na maharusi. Akikupita njoo mbele pamoja na maharusi. Yes. Wapendwa wa maharusi akikupita njoo nao mbele tafadhali. Yes. Ha ha. Basi. Namna hiyo, wow. Chezea wewe. Sio mle. Karibu ndio wageni walikuwa chezea tafadhali. Majirani, marafiki mko wapi? Njoo mbele tafadhali maharusi. Karibu ni mbele tafadhali. Yes.
Ondoke. Sogeeni mbele cheze, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Namna hiyo. Sogea. Sogea. Leo jichanganye katikati hapo namna hiyo. Na shida ati
Kinda langu lenye
rangi ya chungwa. Aha.
maringo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa.
Wow. Karibuni tucheze namna hiyo. Yes.
Kinachonishinda nyumbani kwao
Ha. Akina mama njoni tucheze leo, sio siku ya marejesho namna hiyo. Sogea tafadhali. Namna hiyo.
wapate tulia, nachoka kabisa.
Wow. Akina baba mko wapi? Yes. Yes.
Najuta kinda langu lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa.
Wow. Ila wachasa. Kila ngoma, kila ngoma, kila ngoma, kila ngoma, kila ngoma. Cheza. Cheza. Usiondoke, kuna zawadi ya wageni waliko wote, msiondoke. Kuna zawadi imeandaliwa na Robert. Ndio maana imewaita wageni waliko wote ndio mje. Robert ana zawadi kwa ajili yenu wote wageni waliko, njoni mbele namna hiyo. Cheza. Weka duara, weka duara, weka duara, weka duara. Twende. Piga, weka duara. Twende. Piga ngoma, kula ngoma, kula ngoma namna hiyo. Yes. Ati ati ha.
Sikia maneno, sikia utamu, sikia maneno,
Cheza namna hiyo. Wageni waliko wote kuna zawadi kwa bwana harusi.
maneno, maneno, maneno ya Serengeti, maneno, maneno, maneno ya Serengeti. Sikia maneno, sikia utamu, sikia maneno, sikia utamu,
Weka duara, weka duara, weka duara, weka duara, weka duara.
maneno ya Serengeti, maneno, maneno.
Ati tuendelee. Mko tayari kucheza? Studio lete namna hiyo. Pili. Kula ngoma, weka duara, kula. Kula. Bado sijaona. Shika simu yako, shika simu. We, twende. Piga, twende. Washa. Twende. Kula ngoma. Ah. Kati ya Yanga na Simba nani bingwa? Kati ya Yanga na Simba nani bingwa? Wo wo wo. Wo wo wo. Chapati. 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 Sema tena chapati. Chapati. Hula. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sikia sauti. Tidi, kula kula kula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Milele milele. Let me go. Kula ngoma, kula ngoma. Okay. Mguu mmoja juu. Mguu mmoja juu. Sijaona? Mguu mmoja juu. Piga. Mguu mmoja juu. Piga. Mguu mmoja juu. Wacha twende. Kidole moja juu. Kidole moja juu. Kidole moja juu. Mwanamke anataka nini? Mwanamke anataka nini? Wololo. Wo wo wo. Cheza kula ngoma, kula ngoma. Ah. Kula ngoma, wacha wewe, kula ngoma. Twende, wacha. Ah. Tafadhali kwa heshima taadhima naomba tupate baraka eneo hili. Tafadhali nipende kumkaribisha mwenyekiti studio. Huyu ni mama ambaye amehakikisha jahazi hili toka mwanzo mpaka hapa lipo limeweza kufika. Mpigie ngoma makini kabisa, akija hapa akija kwa furaha kuonyesha kwamba lazima jambo hili lilikuwa limepangwa na lazima litimie. Tafadhali tumkaribishe mwenyekiti wetu studio please. Kula. Shu. Kama tasisha. Kicho kufanya upate confidence ni mweupe, hata mimi mweupe ila nilogwa. Chukua, karibu. Naomba tufungulie tukio letu, karibu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Leo ni siku ya Robert na Leokadia, lakini ni auti yetu kwao, si ndio? Mmetoka auti hamjatoka? Mmetoka auti hamjatoka? Naomba Nimkaribishe Mzee Bantezi kwa ajili ya maombi kwa ajili ya ufunguzi.
Mlete kiongozi tafadhali kwa ajili ya kutufungulia na neno bora kabisa la neno. Studio please. Karibu kiongozi wetu. Asante studio. Asante studio. Karibu mzee wangu.
Asante MC. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Sherehe safi. Asante. Basi tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asante Mungu wetu, Mungu mwema, kwa jioni hii ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa mchakato huu hadi hapa tunapofika jioni hii. Tunaendelea kukuomba uzidi kuwa nasi tangu mwanzo wa sherehe hii hadi mwisho. Wabariki watu wetu walioko hapa, ukianza na maharusi wetu ambao ndio waliotuweka hapa na watu wote ambao wamehudhuria hapa. Basi tunakuomba uzidi kuwa nasi, utubariki, utuongoze sherehe hii tunavyoianza, tuianze salama, tuimalize salama tukiwa pamoja nawe. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin. Asante MC.
Asante studio.
Na sherehe yetu imefunguliwa. Karibuni.
Wow, asante kwa makofi tafadhali kwa mwenyekiti. Yes. Wageni walikwa. Hii ni sherehe bora kabisa, Mr. and Mrs. Robert, si ndio? Mama sogea tumitishe sasa. Ehe, mshike mmeo. Mshike pale Buhongwa Center. Hapo. Ai, asante. Namna hiyo. Wow. Hiyo. Namna hiyo. Jamani. Hapa kidogo. Hapo sawa. Yule ambaye naamini kwa sehemu moja pili ni mshauri kwako, si ndio? Mfuate pale, mlete hapa kiongozi. Kimesha kwamba mama au baba, naomba uende kwa pale ulete kiongozi wako wa familia, uje naye hapa mbele, si ndio? Bwana harusi, nenda pale kachukue yule ambaye unajua kwamba mimi yani akiongea namsikiliza kweli yani. Na wewe mama, nenda pale upande wa kule. Mchukue ambaye ukisema yani akiongea neno lake. Umeelewa vizuri? Unaelewa. Upande huu ni upande wa wazazi wa bi harusi, familia yako, si ndio? Haya, upande ule ni familia ya bwana harusi. Bwana harusi, nenda pale kwako. Umejichanganya. Na bado hii ndio sherehe. Amekwenda wapi? Umewaona? Keko. Sasa wewe nenda jamani, ndio sherehe. Tafadhali. Asubiri, studio. Bi harusi amesema akienda kule kumtafuta yule ambaye akiongea amemuelewa, mtwangie mziki ale mbina. Huku upande wa pili, baba, nenda upande kule uje na yule ambaye unaona akitamka kwako unasema yes. Si ndio? Uongoze. Yes. Twende. Wow. Twende. Ha. Ah, chezea wewe Robert wewe. Ha. Mchukue yule ambaye akitamka kwako unasema nafanya kila kitu kwake. Yes. Ati. Ha. Wow. Unakuja naye? Njoo naye. Oh, yeah. Bwana Robert mchukue, uje naye. Hapa niko wapi? Kuna nini? Sio namna nyingine hata kidogo. Ai.
Asante studio. Asante studio. Asante studio. Sasa nilikupa nafasi sababu wewe hapa ulipofikia kwa sasa huwezi kila mmoja kwa mshauri kwako, si ndio? Nenda kule wewe. Nenda upande wa kule, wacha. Katoto katoka kwa waziri ka afya, Katundu. Msogele, sogeni kule. Haya. Wacha, asante. Baba, mwangalie uliyemkuja naye. Geukie tu, geukie tu. Geukie tu. Haya, bi harusi. Mrs. Robert, geukie yule pale. Geukie nani kabisa? Yaani mkenge hadi kishosi, si wa kwako huyo. Umemchagua. Sikilizeni, wageni walikwa. Huu ni wakati wa neno la hekima. Ni wakati ambapo mtu anapewa neno na saa. Ila kwa staili ambayo tuliratibu na Mr. Robert, hii ndio ikafaa kwao. Tafadhali. Hivyo basi, yale maneno ambayo ulikuwa ukitamka wewe, anafanya, anakusikiliza, ndio unaenda kuyazungumza sasa pamoja na yeye. Mnazungumza pamoja. Na wewe pia unaweza kumwambia ni kweli nimeyapokea, lakini pia wewe nifanye moja mbili tatu. Baba, hapa na wewe unaenda kuzungumza na yeye. Unazungumza naye. Life imetoka mbali sana, lakini mpaka hapa nataka nikupongeze, si ndio? Zungumza tu. Muziki ukiisha, neno la hekima limeisha. Hapo vipi? Kwa hiyo unaruhusiwa, unashauri kuna kula ngoma, si ndio? Namna hiyo. Twende, twende studio. Haya, twende. Mnazungumza huku mnacheza. Yes. Mnazungumza. Muziki ukiisha, tumemaliza neno la nasaha. Ati ni kwa neema tu.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu, vile nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu. Nimetoka mbali,
Toka mbali, toka mbali, ati
nimetoka mbali, nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali.
hilo ni neno la hekima. Maharusi wetu akipokea kutoka watu waliowaamini.
Ainuliwe Mungu wangu juu, atukuzwe Mungu wangu juu. Ni kwa neema, ni kwa neema tu,
Ni kwa neema, ni kwa neema tu. Mkimaliza nendeni kula ngoma mpaka wimbo uishe. Cheza. Ongea mpaka yaishe, ongea tu. Hey. Kamati ya vinywaji, watu wangu wa mates, tafadhali. Mates wangu wamekauka.
Sio kitu rahisi,
Mungu tu anasaidia.
sio kazi nyepesi, Mungu tu
Asante studio. Asante studio. Nikuulize swali. Umemaliza yote?
Maliza yote.
Kwa malaka anko?
Malaka baba.
Ochiba eh?
Yeah.
Utaelewa. Sasa umeongea yote. Kumbuka amekuamini wewe. Umeongea yote.
Yote kabisa.
Narudia mara ya pili. Umezungumza yote.
Yote yameisha.
Mama umeyapokea?
Ndio.
Baba, kitu nimekiacha mbali ila tu tutaonana. Umeyapokea?
Nimeyapokea.
Wageni walikwa. Kauli hizi mbili nimezirudia mara mbili kwa sababu gani? Wazazi, mkifika wakati wa zawadi, nikikupa maiki usianze kusema yani Robert namjua. Hawa wamemaliza yote. Tumeelewana vizuri? Ikifika muda wa zawadi, wewe toa zawadi, nakupenda sana, hii denta na maisha. Tumemaliza, si ndio? Na upande wa pili tunafanya hivyo hivyo, si ndio? Asante kabisa. Hivyo kwa studio naomba upige ngoma hii, baadaye warudishe wazazi. Na huku upande huu tumrudishe. Bi harusi, msindikize tafadhali hadi uketi. Naomba msindikize hadi uketi, baadaye mrudi hapa. Studio uongoze. Namna hiyo tafadhali. Uongoze tafadhali mwarusi wetu. Just tafadhali namna hiyo. Yes. Wow. Sogea twende namna hiyo. Twende. Wow. Mrudishe tafadhali kwenda kuketi. Hapo tumemaliza zoezi la nasaha au neno la hekima. Metoka mbali. Yes. Aha.
Asante, naomba msimame hapa sasa. Naomba msimame hapo sasa. Asante kabisa. Wageni waliko, mabibi na bwana. Natumai mimi naweza kaa nimewafahamu kwa sehemu moja au nyingine. Lakini kumbuka hawa walikuwa ni wawili, lakini kuanzia sasa ni mwili mmoja. Hiyo basi tafadhali nipende kupa nafasi ya kuweza kumtambulisha mke wako mbele ya halaiki ya wote, kuonyesha kwamba ulinaye. Hey. Kumbuka Robert ni mwenyeji wa Shinyanga, eneo moja Tinde, si ndio? Hiyo basi hapa haijatosha, ana jamii kubwa sana eneo hili, na wengine ezo wanamjua bwana harusi tu, lakini upande wa pili ni wachache wanaomfahamu mama, si ndio? Karibu sasa kwa ajili ya utambulisho.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote,
Aha.
cha kwanza napenda kumshukuru Mungu mpaka kufika hatua hii niliyofikia leo.
Barikiwe sana. Yes.
Nashukuru kwa zawadi ya uhai ambayo amenipatia, ninapumua mpaka kufika dakika hii na mpaka kufika hapa nilipo kwa sasa hivi. Cha kwanza napenda kumtambulisha mke wangu
Mama, subiri sasa hapo hapo unaenda unaenda taratibu sasa baba.
kipenzi.
Ngeukie mama, mwangalie mmeo, yaani muonyeshe kwamba ni mimi, macho nalikuwa kama mwisho wa chapati. Yaani twende namna hiyo. Haya.
Napenda kumtambulisha mke wangu
Yaani ananyoosha walio single.
kipenzi Leokadia.
Subiri baba, haraka hivyo, simshike hata bega. Acha. Chezea Robert wewe.
Leokadia Doto.
Wacha. Makofi tafadhali kwa ajili yake. Yes. Makofi kwa ajili yake tafadhali namna hiyo. Yes. Asante, asante, asante. Sasa bwana harusi, mgeukie mke wako. Kama kweli ni wa kwako, mlime busu kutokana na idadi ya watoto mlionao, mpe.
Nakupenda wewe, nakupenda wewe.
Wageni waalikwa kama subiri studio. Mgeni mwalikwa kama umekaa na mwanaume amezubazuba na wewe lima busu. Piga. Asante namna hiyo. Studio. Sasa mama naomba uchukue mic sasa na wewe chukua mic. Chukua mic. Sasa ni wakati wako sasa. Bwana Robert subiri. Mama una haraka. Ni wakati wako sasa mama wa kumuonesha kwamba huyu wengine wote watabaki kuwa kaka, huyu ni mmeo. Si ndio? Si ndio? Namna hiyo. Mama, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Uhuru wa Yesu. Napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi changu Robert.
Subiri, subiri, subiri mama. Hadi mama subiri. Subiri hiyo, subiri studio. Hiyo style inaitwa nyonga nyonga haraka hivyo. Mama, subiri kwanza. Unajisikiaje siku ya leo? Shika mic yako. Unajisikiaje?
Raha sana.
Una furaha kweli? Basi mtambulishe, subiri sasa. Kuna majina mengi unamuita mume wako, si ndio? Wengine amuita mchembe, wengine hajakaa amuita mume wangu maisungwi. Yaani ni wewe tu. Sasa mwamba fai bwana, ajisikie kwamba leo ni siku yangu. Ngeukie, mwangalie mume wako. Chezea wewe. Wacha. Haya, ongea naye. Mtambulishe. Studio. Asante studio. Haya, mtambulishe mume wako. Hey. Hey. Hey.
Ewe baba. Napenda kumtambulisha
Yaani bi harusi akimwangalia mume wake anasema hiyo umebarikiwa urefu. Yaani si nikutambulishe hivi. Kidogo nikutambulishe wewe ni mrefu mume wangu. Haya, endelea hivyo hivyo mama. Haya, karibu mama, endelea.
Napenda kutambulisha mume wangu kipenzi changu Robert.
Twende. Yes. Wacha. Muoneshe kwamba ni wa kwako. Kumbatie. Yes. Hey. Yes. Tuwapige makofi tafadhali. Yes, asante.
Asante, asante, asante. Sasa mama, asante studio. Asante studio. Shika mic yako hiyo hiyo. Shika mic yako. Shika mic yako. Ugeni ualikwa, niwaambie, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ukimuona mwanamke amefika hapa mbele, ghafla akashika mic kaanza, nipende kuwatambulisha bila hata kusahau huyu aliye mwanaume hapa ni mzazi mwenzangu. Shtuka. Hapo hakuna, hujapata mke, hii ni pepo. Yaani hiyo ni pepo. Mwanamke kwanza aibu. Si ndio? Una stara. Ndicho alichokifanya. Tupige makofi tafadhali bi harusi na hili. Sikurupuka tu kuzungumza. Si ndio? Asante. Asante. Sasa inawezekana familia yako wote hawafahamu, si ndio? Kuna wengine wamekuja hawafahamu, si ndio? Shika mic yako, mtambulishe mume wako awafahamu tafadhali. Karibu. Shika mic yako hiyo. Tambulisha familia yako kule. Hawafahamu wote na wageni waliko wote tuwafahamu. Karibu. Nikwambia nikupe tuition ukakataa. Asante. Asante. Haina shida, mimi nakusaidia. Naomba maiki. Studio, andaa muziki mzuri ambao familia yote ile inakuja hapa kumuona bwana harusi. Wakati unafika hapa, wanakuja hapa wanaongea, wanamshika mkono hapa, unamwambia huyu hapa anaitwa Doi. Huyu hapa ni kiranja wa nyumbani. Huyu hapa. Nikipiga ngoma hii tunakuja wote hapa, si ndio? Wakati mnakuja yeye anawatambulisha, mnakula ngoma, sio walete. Twende. Karibu wote kwa pamoja tunaongozana. Asante, kula ngoma. Twende. Piga. Twende. Ukifika hapo unamuona shemeji au mwanitu. Mama mtambulishe. Mtambulishe. Twende. Sasa twende. Twende. Nini? Asante, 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 asante. Baba, na shika mic na wewe. Unatamani tutambulishe kama alivyofanya hapa au na wewe watamshe moja moja? Shika mic.
Natambulisha mmoja baada ya mwingine.
Geko, kula tano. Sasa je, twende. Studio acha. Karibu.
Asante sana. Hapa baada ya kumtambulisha mke wangu, anayefuata sasa ni mama yangu mdogo.
Wow.
Popote pale ulipo mama yangu, naomba usimame wapungie wageni mkono. Mdogo, popote pale ulipo mama yangu, naomba usimame.
Wow. Mama simama. Mama cheza. Punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Punga mkono mama, sijakwambia ule mbina. Twende. Mama huyo kapendeza na nguo ya njano. Asante studio. Mama umetisha. Mama asante. Keti sasa. Endelee. Hey. Ah.
Anayefuatia pale ni, naweza nikasema na yeye ni mama, lakini ni mama mwanaume. Mjomba wangu, popote pale ulipo, naomba usimame.
Wow. Mjomba. Punga mkono. Punga mkono. Kula. Namna hiyo. Mjomba ni mama kama utaki andamana. Asante.
Pia anaofuata nina mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja, na nina dada yangu.
Wow. Wote kwa pamoja.
Yaani naomba wote kwa pamoja, dada yangu na mdogo wangu msimame, ndipo mpunge mikono.
Simama tafadhali namna hiyo. Punga, cheza. Cheza wewe. Namna hiyo. Asante.
Anayefuata
Aha.
ni shemeji zangu wawili, popote pale mlipo, mkubwa kwa mdogo, naomba msimame mwapungie watu mikono.
Mashemeji. Shemeji, cheza. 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 Wacha. Asante. Yaani wanaposhangilia familia ya huku tazama siku ya Ekaristi. Tuendelee.
Wanaofuata, watoto wangu wote, wakubwa kwa wadogo.
Watoto njooni hapa, studio walete. Watoto wote njoo. Njoo. Subiri, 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 subiri. Subiri, subiri, subiri. Anaanza yule anaandika kama jina, wapiga kelele nyumbani, mwingine unafuata. Studio walete. Sogea. Twende, nilijua tu. Kula ngoma mkifurahi kwa ajili ya wazazi. Namna, kula ngoma. Cheza watoto mwenyewe. Wacha. Wow. Aya, asante. Sasa nikiendelea kupiga ngoma hii mnampa tano baba, mnamwambia hongera sana, mnarudi kuketi. Studio piga namna hiyo. Mpe tano, mpe tano. Mnakwenda kuketi namna hiyo. Ah, yes. Watoto wao. Yes. Wow. Yes. Wow. Yes. Asante. Ah. Nimeona kuna timu ya Arsenal mpaka na Azam wamo. Karibu. Endelea kutambulisha tu, ukiwakosa uniambie umemaliza. Siku yako hiyo. Umemaliza eh? Asante. Tumpige makofi tafadhali bwana harusi. Tumpige makofi, pige makofi mengi mengi tafadhali bwana harusi wetu. Yes. Asante. Asante. Hongereni sana mlichokifanya. Jambo hili sijakosea, na uzuri kiongozi wa dini alikuwa hapa. Unaambiwa sehemu peke yake mwanaume anapata kibali kwa Mungu moja kwa moja ni pale anapofunga ndoa. Hivyo basi hongera sana. Hongera sana, hongera sana. Umekumbuka? Asante, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Nisingetenda haki, ndio maana Mungu amenikumbusha.
Wow.
Napenda kumtambulisha best man wangu popote pale ulipo, naomba usimame.
Wacha. Asante, asante. Bwana Mloso, naomba usimame tena tafadhali. Naomba usimame tena Bwana Mloso. Simama tena. Wageni waalikwa, ukiwa na sherehe unatafuta best man wa kula ngoma kuliko wewe, ni huyo baba. Studio. Namna hiyo mkalishe. Hey. Ah, asante sana. Waweza uketi sasa. Hey. Haya. Mama, kuna mwenzako pale mtambulishe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Napenda kutambulisha matroni wangu.
Best man wako huyo namna hiyo. Watch best lady. Wow. Wow. Yes. Hey. Hey. Yaani familia ya Mloso imenifundisha kitu. Yaani mdada ukikosana ni mwendo wa kula ngoma. Weka TV hapo kula ngoma. Hey. Asante. Yaani angalia furaha ya ndoa. Utaziangalia wanapoingia ukumbini. Aliposimama hapo mama, yaani hata akiangalia tu hivyo wote ni tabasamu. Amwana baba kakosea kucheza, yeye kacheka. Mwingine hili haribu hilo. Asante tafadhali. Basi tafadhali uweze kuketi sasa. Naomba sasa studio, naomba uweze kuletea marusi wangu sehemu ya keki. Twende pale tusogee taratibu. Sogee namna upeleke taratibu eneo la keki tuweze kupata baraka. Hiki ni chakula, lakini kingine cha pili ni ishara ya mwili. Naomba tusogee hapa tafadhali. Yes. Naomba tusogee. Wow. Yes, hapo hapo. Asante kabisa. Namna hiyo. Mama kasahau. Mimi ni siku yenu, mimi nawaachia. Asante studio. Bwana harusi na wewe ukikumbuka mtoke ngoma draw na mama. Haya, karibu studio.
Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuwatambulisha wanakikundi wenzangu.
Shika mic vizuri tafadhali. Aha.
Upendo Group wasimame popote walipo.
Upendo group tafadhali mno. Simama tafadhali. Punga mkono, punga mkono. Upendo group. Punga mkono. Hey. Ongeleni. Ah, hii ni upendo kweli, hakuna mwembamba. Hui.
Napenda kuwatambulisha kikundi Jipe Moyo popote walipo wasimame.
Jipe moyo. Jipe moyo. Wow. Yes.
Napenda kuwatambulisha wanajumuiya Mtakatifu Ana popote walipo wasimame.
Wanajumuiya mko wapi? Wow. Asante, asante.
Napenda kuwatambulisha kwaya Mtakatifu Maria Mama wa Mungu popote walipo wasimame.
Kwa pamoja. Yes. Hongereni sana.
Napenda kuwatambulisha wageni waalikwa wote popote walipo wasimame.
Wageni waliko wote punga mkono mnayo. Punga mkono, punga mkono. Punga mkono.
Mkono. Yes, asante. Yes. Asante.
Mungu awabariki sana.
Wow. Asante studio. Mama, ukikumbuka tena niambie. Yaani nipo kwa ajili yako. Wewe ni bosi wangu. Yaani mama ukikumbuka, baba na wewe ukikumbuka pia nikumbushe. Si ndio? Haya. Wow. Yes. Okay, asante. Studio, ukiongoza taratibu namna hiyo. Mama, studio ongoza. Chukua pale kisu pale. Yes. Yes, sogea pale namna hiyo. Subiri kidogo, sogea hapo Bwana Robert. Haya, mama, Bwana Robert, mke wako aliposhika kisu nawe mshike pia. Mshike. Haya, inua juu. Mama, mwangalie mmeo. Yes. Sasa asante studio. Asante studio. Kumbuka kwamba kitendo hiki ulikitamani kwenye maisha yako na leo kimetimia. Lakini kwa sehemu moja nyingine sio wote wanaofurahia jambo lako kufanyika hapa jioni ya leo. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu limefanyika, si ndio? Hiyo basi una sekunde mbili wewe na mume wako mkiangalia juu, mnatamka maneno yenu ya hekima katika Bwana. Baada ya hapo, kwa imani yenu tunakwenda kukata keki yetu taratibu kabisa namna hiyo. Wow, si ongoze. Yes. Mama anamwangalia mume wangu, twende tukakate keki. Tukakate chakula. Mume wangu karibu, twende. Yes. Makofi tafadhali kwa ajili yao nakwenda. Yes. Hey. Inauma. Yes. Yes, tukate pembeni namna hiyo. Yes, upande huu hapa. Sogea kwa upande huu. Sogea kwa nyuma kidogo. Yes, hapo. Sogea nyuma kidogo tu. Tuchukue, yes, kata kwa hapo. Yes, ishara bora kabisa. Yes, kata ipande vizuri kabisa. Asante kabisa namna hiyo. Asante. Sasa Bwana Robert, nikuombe sasa mwachie mama akuandalie chakula. Yaani leo best lady unalaa wewe, shika. Kaa huko huko. Yaani mama kaa kule, naomba niandalie vipande vizuri kabisa. Kata, uandalie mume wako chakula. Yes. Hey. Yaani Mrs. Robert anasema yaani ningejua yako hivi. Ningeailisha kesho kutwa. Woo! Ati keki hii ina siri nyingi ndani ya moyo kati ya wapendanao. Yes. Wow. Kata vipande vizuri kabisa. Yes. Kata vipande ukiangalia size ya mdomo wa mmeo. Yes. Wow. Aha. Yes. Yes. Inatosha. Asante. Aho, asante, asante. Asante. Sasa Mr. and Mrs. Mloso, naomba sasa mje mwafundishe hawa. Yaani nyie mtawaona, watawaangalia nyie. Mnakumbushia ya kwenu. Baada ya hapo na wao watapita na staili yao. Tafadhali. Aha, mama chukua pale stiki nzuri kabisa, uchukue kipande kizuri mkabidhi mume wako na wewe pia msogee hapo mbele. Eha, namna hiyo. Yes. Wow. Yes. Wow. Wow, asante. Chukua, asante, inatosha. Stiki zinatosha hizo. Aha. Mrs. Mrosso, unaweza kuchukua kipande pale. Yes, chukua kipande kizuri kabisa hapo. Yes. Chukua kipande hapa. Yes. Haya, uongozi maharusi wetu katika kulishana keki. Wow. Mabesti wetu wanafanya zoezi hilo. Wow. Hey. Ah. Robert anaangalia utundu wa Mloso. We. Hey. Yes. Aha. Makofi kwa tafadhali. Yes. Yes. Ah. Ah. Mama, chukua kipande sasa uweze kumhudumia mume wako. Yes. Yes, namna hiyo. Mr. Mloso alivyoona keki kabadilisha na style ya kusimama. Hey. Bana, acha keki itwe keki. Wow, ati ah. Yes. Wow. Wow. Ah, Mr. Mwao mke wako mwambie asante. Mkumbatie mke wako. Mwambie asante. Mr. Mloso, sogea pale mbele. Sogea tu pale mbele. Haya, mpongeze mke wako mwambie asante bwana, umekumbuka bwana. Ah, sasa je. Jifunzeni jinsi ya kukumbatia, eh? Wengine wana staili ya kuangushana.
Yaani mnanyonga. Asante. Asante. Sasa mnaweza kwenda kuketi. Mnaweza kuketi. Asante. Sasa mmeona, si ndio? Mama, umeona eh? Haya, wewe umeona, mnaweza mkazindua pia ya kwenu. Si ndio? Chukua pale, naomba sasa. Bi harusi naomba chukua pale, chukua stiki pale, nzuri kabisa. Yes. Chukua kipande kizuri. Yes. Wow. Asante. Sasa bi harusi sogea hapa. Sogea hapa. Okay, asante. Sogea hapa. Haya, chukua pale kipande bwana harusi. Chukua pale kipande kizuri kabisa. Yes. Ni tukio lenu, tunaweka kumbukumbu kwenye mkanda wetu bora kabisa. Namna hiyo. Leo ni siku yako ya kujiachia, kufurahi. Chukua kipande kizuri kabisa size ya mdomo wa mkeo. Wow. Ah! Anachagua. Anaangalia kwanza mdomo ukoje bado. Baba angalia, ukishinda beba sahani. Ukishinda tu beba sahani. Haya, nenda pale mbele. Sogea pale. Wageni waliko bibi na bwana. Bwana harusi leo Mr. Robert anaenda kuonesha style aliyoitumia kuweza kumtafuta mama huyu. Mko tayari? Hii style anaenda kuionyesha kwa sasa, anaenda kuonyesha jinsi gani alivyoenda kumpata mama. Mama leo anataka uoneshe style uliyoonyesha, ukwenda kwa kubali haraka haraka tu. Utaonyesha vipi? Utaonyesha hapa. Mr. Robert anaenda kucheza Kihindi. Hiyo basi studio, piga ngoma. Baba huyu anaenda kupiga Kihindi cha Kisukuma kutoka Shinyanga. Piga studio. Haya, njoo. Twende. Yeah, wewe, wewe. Hey. Ati? Ya, Wahindi wa Shinyanga hawa. Twende hivyo hivyo.
पास आए
Hii. Wacha.
यूं मुस्कुराए,
Yaani. Ah.
तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने सपने दिखाए।
Ati? Ah. Niachie Mr. Robert namna hiyo. Yes.
तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए।
Yes. Aha.
अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या करूं हाय कुछ कुछ
Ametoka safari. Mpe zawadi ya keki sasa.
क्या करूं हाय कुछ कुछ होता।
Yes. Wow. Makofi mengi tafadhali kwa Robert namna hiyo. Yes. Asante. Yes. Asante. Asante sana. Asante. Sasa. Wow. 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 Asante studio. Yaani Robert anatunyosha tulio pale, mwambie twende tukaketi sasa. Wapeleke namna studio, wapeleke. Twende tukapumzike tupate maji namna hiyo. Yes. Ha. Haya. Ukague kiti cha mke wako, usikute kuna mbigili, kuna misumari, watu wana roho ya usuda. Kagua pale kama kuna mbigili, misumari, kama mama akakaa akajikaza, kumbe analia. Vipi mume wangu msumari? Sasa kutoa mbele ya watu. Iko fresh. Haya, mkalisha mke wako sasa. Mwambie mke wangu naomba ukae. Tunakaa hivi, twende. Haya, mama subiri bwana harusi. Mwambie mume wako sasa, mwambie mume wangu na wewe ukae basi kidogo. Naomba ukae. Noma. Asante tafadhali. Asante kabisa. Okay, asante. Okay, nimuombe yule baba njoo. Babangu njoo. Harusi alikuchagua wewe. Kwa lolote lile akikuomba uko tayari kulifanya?
Niko tayari.
Tamka, sio mimi. Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari kufanya jambo lolote lile ambalo ni baraka kwa huyu bwana harusi?
Niko tayari.
Uko tayari kwa lolote lile litakalotokea kulifanya?
Niko tayari.
Uko tayari kumpa baraka?
Niko tayari kumpa baraka.
Haina shida. Shika umpe baraka. Shika, njoo. Shika hapa. Shika champagne, njoo baba. Shika. Shika vizuri. Hii inaitwa nini? Baba tutaijua tu mwishoni, sawa? Ushaiona lakini, si ndio? Ah, usha kuiona?
Naionaga hivi hivi tu.
Hujawahi kuiona?
Ndio, ndio.
Uko tayari kumpa baraka kupitia hii?
Niko tayari.
Wageni waalikwa.
Hii nimependa. Hii ndio maana ya familia. Mwanaume hutaki kushindwa kwa lolote. Hata kama ni gumu kiasi gani, we niko tayari, nikuue, niko tayari. Moyoni unalia, utaniulia nini? Sawa? Hivyo basi nakuomba champagne hii ikifunguka, maana yake umefungua baraka kwa hawa maharusi wetu. Isipofunguka, maana yake baraka zote hazipo kwa hawa maharusi kwanzia leo. Kwa utapambana mpaka ifunguke?
Nitapambana.
Subiri, geuke hivi. Sheria ya hii, shika vizuri. Sheria ya hii unatakiwa ucheze. Usipocheza haki ya Mungu haifunguki. Sawa? Yaani sikutani. Usipo, yani utakuwa unafungua unakula ngoma. Sio unajua Wasukuma eh? Sio ndio? Mpeleke afungue. Pambana. Pambana baba, yani leo. Baba toa baraka. Asante, asante studio. Wewe unatokea wapi?
Shinyanga
Utaenda kusimulia Jumapili. Baba endelea. Piga, tuendelee. Studio piga. Tuliga, piga. Bado studio. Studio. Ligoma lao lile la watu wa Shinyanga nalo. Yaani sikufichi, utaenda kusimulia Jumapili niliyokuta Mwanza. Hii aliniambia nijitoe baraka. Na si ndio? Kuna tano, yani moyoni anasema haki ya nani? Yaani nikuta leo huku. Utaweka rekodi. Uko tayari kuendelea kutoa baraka?
niko tayari.
Baba ni mgumu wewe. Tuendelee studio, leta ngoma yao watu wa Shinyanga. Hey, yani. Hey.
Maelezo teta
Piga.
Gentleman,
Wasukuma leo. Hadi. Hey.
gentleman.
Asante studio, asante studio. Baba imefunguka?
Bado.
Waangalie watu waambie imefunguka.
Bado.
Je, uko tayari kukata tamaa?
Ni nataka
Baba subiri wewe. Uko tayari kukata tamaa?
tayari kukata tamaa.
Okay. Sijawahi kucheka kwenye sherehe kwa mara ya kwanza nimefurahi. Sasa mzee wangu, uko tayari kuendelea kutoa baraka kwa maharusi hawa?
Niko tayari.
Uko tayari? Endelea. Sasa studio piga.
Maelezo teta
Asante studio. Ikishindikana unaruhusiwa kutumia hata meno. Studio piga. Sasa studio, sasa hapa tutakesha. Subiri. Kuna watu wa Shinyanga wagumu hivi. Sasa sikiliza. Kakaratasi, unaona kakaratasi haka? Yaani babu utatoa leo. Katoke karatasi haka juu, si ndio? Katoe. Yaani kikishatoka tunaelekea kwenye kuzuri kuzuri. Kisha katoka niambie. Vipi hapo? Studio piga kaka. Twende. Ametoka? Unajisikiaje? Asante studio. Umeshafungua kwani?
Bado.
Leo. Sasa unaona haka hapa, haka. Kakunjue akakawaya katokepo. Studio piga. Kaleseka. Hey! Piga. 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 Subiri usikatupe. Ay. Unatupa. Studio. Asante. Ukikatupa hako haifunguki kaokote. Makofi kwa baba, makofi, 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 makofi. Ati Wasukuma mko wapi? Njoo Wasukuma wote njoni. Wasukuma kulio. Watu wa Shinyanga mko wapi njoni? Wasukuma njoni tupige ngoma. Piga, tele, tele. Wasukuma. Piga. Asante, asante. Muda wenu bado, huu ni wa kufungua champagne. Tukakae. Sasa baba, umefungua champagne? Umejisikiaje?
Vizuri.
Ulikuwa unajisikiaje wakati unafungua champagne?
Kazi nzito.
Nipende kuwaomba watu wa mapambo. Najua lengo ni kufurahisha, ni kupendezesha tukio letu. Moshi huu ni mzuri sana, lakini kwa nature ya ukumbi tulionao, video inayotoka sio nzuri kidogo, tafadhali. Iwe nipende unakatakata kidogo, kuna muda unatupiga tukiwa tumejaa, tunacheza nafuu, lakini kwa muda wakati tunachukua matukio ni kuombe tafadhali, sio kubaya, kwa lengo la kujenga kwa ajili ya picha kumbukumbu ya maharusi wetu. Asante kabisa, si ndio? Asante. Sasa toka umekarudisha hapo. Babu noma. Asante. Sasa naomba tafadhali best man best lady tuchukue pale glasi. Aha, maharusi wangu naomba pia mshuke eneo hili. Studio walete maharusi wangu eneo hili. Sogea pale. Maharusi naomba msogee eneo hili tafadhali. Naomba msogee hapa. Yes. Wow. Namna studio washushe tafadhali, mambo mzuri kabisa kwa ajili ya maharusi wetu eneo hili. Ni wakati mzuri kabisa ukaenda kuweza kupata vinywaji vyetu. Wow. Yes. Yes. Wow. Naomba sasa umiminie kila kwenye glass, mimina. Anzia. Yes. Okay.
Pendeza pamoja,
Anzia na bwana harusi.
tuliumbwa tuwe pamoja baby,
Okay. Wekea wote, wekea mwanao.
na sisi waga pamoja daily, na kama kando yake ukuniona jua sipo mbali,
Nenda kwa baba pale. Sije upande huu. Yes.
maana mi kivuli chake naenda
Yes. Asante. Sasa sogea hapa. Studio, asante. Iliyobakia hapa unapita kwenye familia huku unawamiminia. Unamiminia kidogo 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 kidogo, itakayobaki unapeleka upande huku, si ndio? Jamani, akiwa anakuja kwa miminia mwambie aje haraka. Champagne hii haina kileo, ila faida ya champagne hii kumiminia, kwanza inaongeza hamu ya kuoga, inaondoa ladha ya ngozi. Kwa hiyo kisha anapokuja pale mwambie njoo haraka nimiminie. Unaona vizuri? Kwa kisha kumiminia ikibaki peleka upande wa familia kule, si ndio? Asante. Oh, nenda tafadhali. Namna hiyo. Okay, na kwa sasa tafadhali tunakwenda kwa ajili ya tukio bora kabisa. Tukio hili ni tukio la cheers. Tafadhali, naomba kila mmoja awe na kwake. Hivyo basi, Mr. Mrosso, mfuate mke wako namna hiyo. Yes. Eh?
haijalishi mpenda nani.
Namna hiyo tafadhali. Ninahesabu mpaka tatu tafadhali. Wageni waalikwa, tukiongoza, ukiwa umekaa hapo hapo usiinuke. Ukiwa umekaa hapo usiinuke, shika kinywaji chako tafadhali. Kama kinywaji chako kimeisha, shika tumbo. Tafadhali naomba kisha shika pale kinywaji, shika kinywaji pale ulipo. Nikihesabu mpaka tatu, hapo hapo ulipo usiinuke, gonga cheers na jirani yako. Usiinuke. Moja, tukiongozwa na maharusi moja. Ukigonga cheers, subiri studio. Sheria ya cheers ni hivi, ukigonga unakunywa. Kama una juisi kubwa, gonga kunywa yote. Sasa. Moja, mbili, tatu, piga cheers namna hiyo. Yes. Gonga cheers na jirani yako. Piga cheers na jirani yako namna hiyo. Yes. Wow. Gonga, usiinuke. Hapo hapo ulipo usiinuke. Piga cheers na jirani yako hapo ukiwa umekaa. Yes. Wow. Yes, asante. Hivyo basi wageni waliko wote tunakwenda kutoa furaha na baraka. Unakuja kupiga cheers iko maharusi yetu hapa. Unapiga cheers, unapiga cheers, unapiga cheers. Hivyo basi nipende kuwaomba familia, naomba tusimame wote tafadhali. Simameni namna hiyo. Simameni. Ahead na namna hiyo. Simameni familia. Wow, asante kabisa. Okay, simameni, simameni vizuri kabisa. Lakini itapendeza zaidi mkisimama eneo hili. Ndio sogea tuko hapa tujipange vizuri. Wageni waliko wote watapiga cheers pamoja na nyie. Wanakuja hapa, wanaondoka namna hii. Wa familia upande kule wote, simama na kinywaji chako tafadhali. Simameni na kinywaji, simameni na kinywaji. Yes, simameni tuko hapa. Yes. Simama, simama tu familia. Inuka na kinywaji, simama hapo. Simama hapo. Simama hapo. Simama, simama tafadhali. Njoo nisogee hapa. Yes, hapo hapo. Familia, shika kinywaji. Yes, hapo hapo, hapo hapo. Hapo hapo. Mama, kwenda huko. Okay. Haya, njoo sogea. Familia, njooni hapa. Yes. Wow, sogeni, sogeni, sogeni. Njoo na kinywaji namna hiyo. Yes. Okay, namna hiyo. Tujipange vizuri kabisa namna hiyo. Hivyo wageni waliko wote, na wakati wa kwenda kuonesha upendo. Hii ni wakati ambapo maharusi watajua kwamba wewe uko ndani ya ukumbi. Lakini kipindi cha pili ndio wakati ambao hakukuona lakini anaenda kushuhudia kwamba rafiki yangu yuko hapa. Si ndio? Hivyo basi tunaanza na familia hii. Familia meza hii bora kabisa. Tutasimama wote mpaka kule mwisho, si ndio? Karibuni wote tafadhali, karibuni kwa ajili ya cheers.
Nimeona ni wewe, Yesu ni wewe tu.
Piga cheers kwa wazazi, namna hiyo. Ati
Nimeona ni wewe, Yesu ni wewe tu.
wow.
Hakuna mwingine, ni wewe.
Meza hadi meza tunakwenda.
Yesu ni wewe tu, peke yako ni wewe.
Karibuni. Tunakuja.
Yesu ni wewe tu, hesabu zote nilizofanya nimeona ni wewe tu, peke yako ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe tu.
Pita tupige cheers namna hiyo. Ati Hiyo. Jiachie wageni alikwa. Ati upendo mko wapi? Twende. Cheese. Ah. Wapi mwenyekiti? Tena. Ati wapeleke studio.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ah. Wow.
Ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno latosha.
Cheers ni ishara ya upendo. Wow. Ati
Ukisema umetenda. Maisha Israeli, uliwavusha
wow. Pela ngoma.
watumishi wako umewapa yote waombayo. Ikiwa umependeza. Ameniokoa,
Cheza namna hiyo.
ameniokoa,
Ah.
Ndani ya safina, ndani ya safina,
Gonga na familia tafadhali. Tunakwenda.
umo ndani ya safina,
Ya safina hiyo.
kuna amani tele, polisi wote sema. Ndani ya safina, Bwana Yesu awaita. Ndani ya safina, wafanyabiashara wote. Ndani ya safina, Bwana Yesu awaita. Ndani ya safina, na polisi wote. Ndani ya safina, Bwana Yesu awaita. Ndani ya safina, madereva wote.
Namna hiyo.
Ndani ya safina.
Haya. Familia msiende kukaa, familia njoni. Kimaliza msimame pale familia msiende kukaa. Haya. Familia msiende kukaa. Haya. Sulukwisa hadi. Yes, asante, asante. Asante, asante, asante studio, asante studio. Naomba sasa Mr. and Mrs. Mrosso tafadhali wapokee glasi zao. Wake bila glasi sasa. Yes. Namna hiyo tutarudishia glasi zao pale juu. Asante kabisa. Sasa nikuombe mama, naomba uchukue ile keki pale. Chukua ile keki pale. Yes, hiyo keki. Wow, chukua hiyo keki. Haya, nenda pale mume wako alipo. Mume wako pale alipo. Mnakwenda pamoja. Kumbuka familia yao iliridhia moja. Wazazi wa bi harusi wako wapi? Mnakuwa huku, wa bwana harusi mnakuwa kule, si ndio? Namna hiyo. Asante kabisa. Hivyo basi nipende kuwaomba, naomba sasa twende pale wazazi walipo kwa pamoja, wakaenda kupokea zawadi ya keki, si ndio? Si ndio? Upole tafadhali, naomba twende pale msindikize mume wako, twende pale kwenye. Twende peleka zawadi.
Wote kwa pamoja tusogee pale tuipokee kwa pamoja. Mkiipokea keki hiyo mnainua juu mnasema kwamba tumeshinda kama familia upande wa bwana harusi, ndio? Hivyo basi nikipiga ngoma hii mnasogelea keki hapo ilipo. Baada wote kwa pamoja bwana harusi na bi harusi mtashika keki kwa kabidhi wazazi wote kwa pamoja, familia ya bwana harusi ndio kuipokea. Si ndio? Upeleke namna hiyo. Studio peleke maharusi wangu tafadhali. Haya, naomba tupokee keki. Yes. Haya. Yes, namna hiyo. Asante studio. Yes, asante. Anakabidhi akipiga magoti vizuri kabisa akisema asanteni sana kwa kunizalia kijana shababi. Namna hiyo wacha. Asante. Mama anayepiga magoti mpaka chini. Wanawake wengine kupiga magoti mpaka apige abebe generator. Tafadhali tumpigie makofi tafadhali kwa ajili yake namna hiyo. Yes, asante. Asante. Okay, asante wazazi, familia ya upande wa bwana harusi, naomba sasa mkaketi. Naomba maharusi msogee hapa. Bwana harusi, bwana harusi, naomba chukue pale keki ile pale. Chukue ile pale keki. Hii hapo keki hiyo. Yes. Baada ya kuungana pale na mke wako. Basi twende kwenye familia. Twende namna hiyo. Studio peleke. Wamechangamka kweli kweli. Asante, asante studio. Bwana harusi Mr. Robert, tunaruhusiwa kupiga magoti mtoke ngoma draw. Hivyo basi tusogee pale pamoja, tutaipokea keki, tutaipokea kwa wote kwa pamoja. Studio ongoza. Twende. Haya, twende kabidhi keki, twende. Twende studio peleke. Wakabidhi mama, twende kabidhi keki. Kwa pamoja inua juu namna hiyo. Ishara ya ushindi namna hiyo. Wow. Yes, asante, asante namna hiyo. Namna hiyo, asante kabisa. Sasa mkiwa na furaha ndani ya moyo tutakwenda kuketi. Studio wapeleke maharusi wangu na mje hapa.
Oh baby, every day na story.
Mtu wa mapambo tafadhali naomba niendelee keki hiyo.
I wish I was a man. I wish I was a man. Maybe anytime you're lonely, can I be the one you calling? I hope you understand.
Yes.
Please take my hand and
Asante. Humu ndani kuna watoto? Humu ndani kuna watoto eh? Eh? Wacheni watoto wadogo waje kwangu maana sahani ya keki nayo mimi. Wako wapi? Watoto wadogo wako wapi? Watoto wako wapi? Njoo. Shika hii. Kajifiche, subiri. Watoto wengine wote mfuateni huyu, kaishatokea mwingine. Nenda kule pale, wote mkae pale kwa furaha. Yaani mshagundua wale ungemwagwa keki. Hii haki ya Mungu, asante. Tafadhali naomba. Aha. Sidi mdogo mdogo. Yes, namna hiyo tafadhali. Studio mdogo mdogo. Hizi mbili zimebarikiwa kwa tamaduni ya Kisukuma. Wasukuma mpo? Wasukuma mpo? Nikiwaita mtakuja? Eh? Wasukuma wa Shinyanga mpo? Wasukuma wa Malimbe mpo? Marafiki wapendwa mpo? Sisi tafadhali niweze kuletea Wasukuma wote eneo hili. Muda huu mnajichanganya, si ndio? Namna hiyo mnacheza, furahi, si ndio? Asante. Lakini nipende kutoa tangazo tafadhali. Kama kuna zawadi ya kikundi, kama kuna zawadi ya kikundi, kama kuna zawadi ya kikundi ama taasisi, sound engineer tafadhali naomba usogee hapa. Sound engineer tafadhali. Yuko wapi? Asante. Tafadhali kama una kikundi, naomba upeleke jina lako pale studio, wataandika jina lako. Kama kuna kikundi, jina la kikundi kwa ajili ya zawadi, naomba uwasilishe jina lako pale, baada yake ataenda kuratibu jina lako. Hivyo basi nipende kuwaomba studio tayari niletee Wasukuma wote eneo hili namna hiyo. Wasukuma karibuni namna hiyo. Wasukuma karibuni namna hiyo. Karibuni tufurahi na maharusi wetu Wasukuma wote namna hiyo. Karibuni. Wasukuma mko wapi? Familia mko wapi? Karibuni tucheze pamoja na maharusi wetu. Marafiki wa bwana harusi na bi harusi mko wapi? Aha.
Ruhusiwa kuvua viatu. Twende. Kula ngoma. Walete waya. Haya. Unaruhusiwa kuvua viatu. Ati? Ah. Ochenche, uchengule, ochenche, uchengule, ochenche, uchengule. Waya waya. Piga. Ochenche, uchengule, ochenche, uchengule. Twende. Kula ngoma. Bakuli mpo. Shu. Kamata shusha. Tuendelee tusiendelee? Sasa sikiliza, nitoe angalizo. Hii wimbo ilitokea juzi niko Musoma. Watu wameondoka hivi kope ikadondoka. Sasa nitoe angalizo, kama una wiki limechoka shika. Mura tata. Hapa hamuna vita, hapa ni vita mura. Piga. Twende. Ah, Jesus. Ehe. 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 Wachaga mpo. Wachaga mpo. Ehe. Asante studio. Asante studio. Asante, weka duara, mshike mwenzako, weka duara tuweke amani. Mshike, mshike, weka duara, weka duara. Weka duara, shika. Aha. Wow. Aha.
Wasoro chamecha, chamecha, oh chamecha. Wandu wakachamecha, chamecha, oh chamecha, chamecha.
Nini? Ati?
Otere Kimanga
Aha.
Manga
Aha.
Ikuma
Wacha.
Ma
Aha.
Uleshinderia
Aha.
Uleshinderia
Aha.
Ngarenganuka
Aha.
Ngarenganuka
Aha.
Ngowona silo Ngowona silo Sikambe Sikambe
Aha.
Sikambe tiki
Bangi kalewa.
Sikambe tiki Otere Otere.
Su. Asante. Sasa subiri hapo hapo, msiondoke. Nimewapenda, nimewapenda. Subiri studio. Subiri studio. Marusi njooni hapa mpate baraka. Hani hawa wakikupa baraka au ufilisiki. Njoo. Marusi njooni hapa. Njooni msogee hapa. Njooni hapa. Wameshajichanganya wako. Haya, sasa inueni mikono juu, mkono wa kulia. Inua mkono juu. Ngoma hii ilitengenezwa ni kwa style ya mwaka 72 ili iongozwe na Wachaga. Nikipiga mpaka tatu, nikipiga ngoma hii mnawapa baraka zao. Studio ongoza. Twende. Twende. Shu. Kamata shusha. Haya, njooni mjipange hapa. Yaani niliwaambia nyinyi njoo mjipange tuwape zawadi. Njooni msogee hapa. Marusi sogeeni hapa. Hapa hapa mlipo. Mama njoo. Njoo hapa uliyebarikiwa. Sogea hapa. Na wengine ndio tujipange hivyo, yani kuanzia hapa wengine wote naangalia hivi. Njoo tujipange, nachukua picha maalum. Hii ni zawadi. Naona raha ya kucheza. Weka na kumbukumbu ya picha. Njoo tujipange, njoo tujipange nyuma. Tujipange, usikae nyuma. Huko utarekodiwa, njoo huku. Jipange mstari, weka mistari mitatu.
Ukoo wa Zakayo uwe mbele, Abrahamu nyuma. Mtajipanga. Tunajiweka tu vizuri, tujipange. Ni kwaito hiyo. Leo. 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 Shu. Kamata shusha. Jamani, haya sio maandamano, ni kwaito. Sasa niangalieni. Naanza mguu. Mguu wa kushoto, uko tayari? Uko tayari? Kama unataka kujifunza kwaito njoo. Uko tayari? Tuanze. Moja. Twende. Moja. Mbili. Tatu. Twende paka tap. Pap. Pap. Leo. Pap twende. Sha. Niangalie. Sha. Twende. Okay, tupa.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami zungangishilana.
Piga. Twende. Pap. Twende. Sha. Pap. Sha. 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 Twende. Haya. Rusha. Piga. Yaani bwana harusi unatuvuruga. Twende hivyo hivyo.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami zungangishilana.
Twende hivyo. Piga. Walolose. Twende kwaito. Aliye karibu na bwana harusi awe makini, utapiga mguu. Ukijikuta huko chini utapiga mkwala.
Dawo yami ayikholana buso awukholana, ilondoloze
Cheza kwaito namna hiyo. Kula ngoma, kula ngoma, kula ngoma, kula ngoma. Njoo jifunze kwaito.
ayikholana.
Umeelewa? DJ Jovante, piga twende kula. Hey! Cheza kwaito, yani leo. Yani kula ngoma. Jifunze kwaito, cheza. Cheza. Unaruhusiwa kuangalizia. Piga ngoma. Watu wa Shinyanga mnatuharibia mkanda. Twende. Piga. Piga. Yuko wapi Kevi? Kevi yuko wapi? Kevi, Kevi, Kevi. Twende. Piga, twende. Twende, twende, twende. Yaani leo hapa ni gomani ya goli. Twende. Sasa je? Wacha. Yaani mlioweza kwaito ongeleni. Mbingu ni ya kwenu.